Zamani katika nchi yetu magazeti yote yalikuwa yanaandikwa kwa lugha za kigeni. Yako magazeti ya Kigujarati, magazeti ya Kiarabu, magazeti ya Kiingereza, lakini halikuwapo gazeti la Kiswahili ila katika miaka ya takriban 1930 na kitu hivi. Pale jamaa mmoja Mzanzibari akitwa Khalil Ali, mwenyewe akijiita mimi Kashmiri. Baba yake alikuwa ni Mkashmiri asili yake, mama yake Mngazija. Ndio hasa typical Zanzibari, manake mchanganyo. Mchanganyo. Ukimuona manake yeye ni Mswahili na Mswahili sana. Khalil Ali Khalil, sahibi yangu sana alikuwa. Yule mkubwa kuliko mimi sana katika kaka zangu. Akavuga. Yeye kafungua gazeti analita Zanzibari. Zanzibari ndio mwanzo jina la Zanzibari kuingia katika gazeti. Akisaidiwa kuandika katika gazeti lile na maalimu wangu, Mungu amrehemu, Maalim Muhammad Salum Barwani, Muhammad Salum Jinja, akiitwa Muhammad Salum Jinja, ambaye kauliwa na hawa watu wa mapinduzi. Yeye ni mtu aliyokuwa kaamka kisiasa zamani kabla yetu sisi, na ndiye mwalimu wangu, na nikimsikiliza sana kwa mashauri yake, na kansomesha skuli, lakini vile vile hasa ndio kila wakati na mshauri wangu na mshauri wetu sisi sote hata katika mambo ya siasa, ndio aliokuwa akiyafahamu mambo ya siasa. Mungu amrehemu. Likaendelea gazeti lile mpaka alipokufa yeye Khalil. Alikuwa hali yake maskini maskini, na gazeti lake likafungwa. Lilipofunguliwa gazeti lile la Kiswahili, mwalimu wetu wa Kiingereza aliyokuwa akitusomesha school Hollingsworth alisema sasa ndiyo nchi itageuka. Sasa Zanzibar haitokuwa na raha tena sasa, maanake limetoka gazeti la Kiswahili. Haya magazeti yote haya ya Kiarabu na Kizungu na nini hayakuleta msisimko wowote kwa watu, kwa sababu yakisema kwa lugha ya kigeni na watu wachache tu wanaofahamu. Sasa kutoka gazeti linaosema kwa lugha ya watu wenyewe, sasa ndio watu watakuwa sasa siasa zinaingia Unguja. Basi siasa hasa zimeanza kwa gazeti lile la Zanzibari. Akasema sasa ndio linaingia. Sasa ndio inaingia siasa katika nchi. Sisemi kwa kuwa ndio nchi itastarehe, itakuwa sasa na tabu, matata yataanza sasa. Hollingsworth Mngereza ndio anatuambia sisi skuli, na ndio hakika kweli. Halafu yake likaja kufa lile likafunguka jingine likitoa Mapambazuko. Hili akili mhariri wake alikuwa Said Seif bin Hamud bin Muhammad Mabosti, tukimwita Mabosti kwa sababu akipenda kwenda mwendo wa matao. Amekufa sasa, sahibi yangu vile vile sana. Said Seif huyo Mabosti ndio akafungua Mapambazuko, likaendelea vile vile, halikuishi sana. Halafu yake katika mwaka nadhani 1945 Ahmed Seif Harusi na Masud Muhammad Riami wakafungua Mwongozi. Hili ndio lilofanya kazi kubwa sana, lakini Mwongozi haikuwa ya mwanzo, lakini ilikuwa la tatu katika magazeti makubwa ya kupigania watan na kupigania na kuwakusanya watu pamoja na kuwaongoza. Limeendelea. Halafu yake mimi nikashirikiana nalo sana Mwongozi mpaka nikawa mimi editor in chief, ndo mhariri mkuu. Nime Nimeliendesha mimi Mwongozi pamoja na Amesefu na Masudi kwa muda wa miaka 15 mpaka lipo karibu kufungwa tena, mpaka nilipokuwa waziri. Basi Mwongozi ilikuwa inaendesha na tukiita gazeti la ilmu na adabu na umoja, na kulikuwa na makala juu ya siasa, hasa katika peji ya mwanzo, makala ya mhariri akiandika Muhammad Salum. Halafu alipokwenda Ulaya kusoma zaidi akaniachilia mimi niendelee kuendesha, lakini yeye ndio alikuwa akiandika, na yeye akiandika kwa siri, kwa sababu alikuwa ni mtu wa serikali, na mimi nikaendelea kuandika kwa siri kwa sababu kwanza nilikuwa muda ni mtumishi wa serikali kwa muda wa miaka 5 nikiandika mimi kwa siri, na mimi nafanya kazi kwa ni agricultural officer au assistant agricultural officer, na nikiandika kwa siri. Halafu yake nilipoacha ndio likatoka jina langu hasa dhahiri. Hili lilikuwa ndio gazeti kubwa kuliko magazeti yote ya Afrika Mashariki linaopigania wananchi, na likisomwa tokea Mogadisho mpaka Kongo mpaka Komoro, watu wote wakilipenda. Saifa moja ilikuwa inaandikwa na Sheikh Abdullah Saleh, mambo ya dini na tafsiri ya Qur'ani ya mwanzo, tafsiri yake Sheikh Abdullah Saleh ikitoka katika Mwongozi. Tukiandika kule tafsiri ile ya Qur'ani, zikitimia juzu tunapiga chapa kijuzuu mpaka zikatimia juzuu 17. Wakati wa mapinduzi juzuu 17 zimeshatoka kutoka kwa kupitia Mwongozi. Ndio hii tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh, msingi wake ni na imeandikwa na mimi wakati huo ni ndio mhariri mkuu.